Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, mbunge wa Kyela, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba swali langu namba 180 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji na umuhimu wa kuanzisha maeneo ya kiutawala ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Aidha, uanzishaji wa maeneo ya utawala katika mamlaka ya serikali za mitaa hufanyika kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 pamoja na mwongozo wa uanzishwaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya mji mdogo wa Kyela ilianzishwa mwaka 2008. Serikali itakapoanza utekelezaji wa kuanzisha maeneo mapya ya kiutawala itaifanyia tathmini mamlaka hiyo na kuendelea na hatua za kuipandisha hadhi ikiwa itakidhi vigezo. Asante.
Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mamlaka hii ina zaidi ya miaka 16 na leo hapa tunapata majibu ambayo ni too general na hayaonyeshi matumaini ya kwamba ni lini sasa mamlaka hii itapandishwa. Nina maswali mawili. Mheshimiwa Spika, madiwani zaidi ya 14 hawana kamaka, yani kamati za maendeleo. Wanaelea na kumeingia mgogoro wa maslahi ambapo wenye viti wa vitongoji na madiwani hawawezi kukaa pamoja kirahisi na kufanya maendeleo. Je, serikali inafikiria nini kwenye wazo hili, kwenye jambo kama hili? Mbili, Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya wilaya ya Kyela inaendesha mabaraza mawili kwa wakati mmoja, baraza la mamlaka mji mdogo na baraza la halmashauri ya madiwani pale Kyela. Je, sasa serikali haioni ni wakati sahihi kuzisaidia pesa halmashauri zilizo katika hali hiyo ili ziweze kuendesha mabaraza mawili hayo kwa wakati mmoja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua uwepo wa mamlaka ya mji mdogo wa Kyela kwa kipindi cha takriban miaka 16. Lakini kwa kipindi hicho chote mamlaka ile haijawahi kukidhi vigezo vya kuwa halmashauri ya mji, ikiwemo idadi ya wananchi, lakini pia ukubwa wa kijiografia wa eneo husika pamoja na vigezo vingine. Lakini walishawahi kuleta maombi hayo, serikali ifanya tathmini na kuwapa maelekezo ya kwenda kufanya maboresho. Kwa naomba nikuhakikishie kwamba tunatambua kwamba tunahitaji kupata halmashauri ya mji, lakini tunasubiri kwanza vigezo viweze kutimia. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, tunaelekeza wenye viti na madiwani wa mamlaka ya mji mdogo wa Kyela na baraza la madiwani waweze kufanya kazi kwa ushirikiano, na ni kazi ya mkurugenzi na viongozi wote wa serikali kuhakikisha kwamba wataalamu hawa, watendaji hawa na viongozi hawa wa vijiji na kata wanafanya kazi kwa ushirikiano. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na serikali kupeleka fedha za ziada kwa ajili ya kuendesha baraza la mamlaka mji mdogo na baraza la madiwani, swala hilo linatokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo nisisitize kwamba halmashauri ya Kyela kupitia mapato ya ndani waendelee kuhudumia pia mamlaka mji mdogo mpaka pale mamlaka hiyo itakapopandishwa hadhi au itakapoondolewa kwenye orodha ya mamlaka za mji